Mtazamaji wa DTV, baada ya kutoka kwa bibi kumkabidhi mboga, sasa hivi tumefika kwa Munira. Ehe, tumekuja huku kwa Munira na lengo letu ni hili moja tu, kwenda kumkabidhi naye Munira mboga yake ya Idi. Lakini namshukuru Mungu yuko salama, salama kabisa. Hicho ndo kikubwa ambacho tumekuta nacho, yuko salama. Asalamu alaykum.
Salama.
Mzima.
Mzima.
Natangia kipindi chote hicho tulichotoka hapa nyumbani, mambo yanakwenda,
Salama. Nashukuru Mungu.
kila kitu kipo sawa, si ndio?
Eh.
Mtoto wako ameanza shule?
Eh, ameanza.
Umempeleka shule gani?
Pale kwa Tisha Malamu.
Ni karibu na hapo.
Eh.
Ni karibu. Ameanza chekechea au ameanza chekechea?
Chekechea.
Lakini ukiangalia performance yake ya shuleni ipoje?
Anaendelea vizuri.
Anaendelea vizuri. Vipi lakini mambo yako mengine?
Safi.
Ulienda kwenu Bagamoyo?
Sijaenda.
Kwa nini?
Bado sijapata nauli maana inatakiwa nikafagilie kaburi la mama.
Ah, ujaenda kufagia kabla mamako. Una maana ukipata nauli unaenda, si ndio?
Eh.
Sasa huu muda ndio umetimia, nadhani watu huu ndio muda wingi wanafagilia fagilia makaburi. Lakini hakuna shida. Kama ukipata wasaa utaenda, sawa eh? Lakini unafanya ibada.
Eh.
Unaswali na umefunga.
Ndio. Ndio.
Uko umefunga.
Eh.
Umefunga ngapi?
2.
Lini na lini ulifunga?
Jumamosi na Jumapili.
Jumamosi na Jumapili. Na kuswali pia unaswali?
Eh.
Ah, sawa, hakuna shida. Leo nimekuletea zawadi ya mswala huu hapa kwa ajili tu ya kufanyia ibada na kuomba. Cha kwanza nakupa huu mswala lakini kwa masharti. Umeona? Unaonaje kwanza? Au rangi ya kinani? Nzuri.
Eh.
Rangi nimekuchagulia nzuri. Maana miswala mimi nayo mingi. Kwa hiyo kama wangu kuchagulia rangi nyekundu kwa mtoto wa kike nimeona ni nzuri sana. Sasa nakuomba kitu kimoja. Uswali. Nimekupa huu, sio ukae tu ndani. Kwa ajili ufanye nini?
Ibada.
Uswali, ukae, uamke usiku, uswali, muombe Mungu, muombe Mungu akusamehe dhambi zako zote. Mungu akufungulie kila milango ya riziki, akufungie kwa kila jambo, akuletee heri, akupe watu wa sahihi. Umeelewa?
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Basi hicho ndo kikubwa ambacho nakiomba kwako sasa hivi. Naomba uswali, umeweza kuswali, pia uwe unasoma, utafute juzuu uanze kusoma. Unajua dua yote? Eh? Munira wewe. Unajua? Sije nikakwambia unisomee hawa.
Najua.
Unajua? Unajua dua gani? Au sura gani unaijua?
Najua kul wallahu, najua kul a'udhu birabbin nas, najua kul a'udhu birabbil falaq.
Zote unazijua. Basi ujitahidi usome, sawa? Ndani kwako una masafu?
Hapana.
Hauna. Juzuu?
Hapana.
Basi jitahidi usikose vitabu vya dini ndani kwako, sawa? Kwa ajili tu ya kuweza ukimaliza kufanya ibada unasoma kidogo, hata sura moja au sura mbili, unaelewa? Unajifundisha kidogo, mradi mambo mengine yanaenda sawa sawa.
Ndio.
Leo ni sikukuu ya kuchinja, umechinja?
Hapana.
Kwa nini?
Sina pesa ya kununua.
Hata kuku,
Eh.
hata samaki.
Eh, sina.
Samaki si unamchinja tu yule, unamkamata mzima mzima unachinja na wewe umetimiza kuchinja. Na maana kuku una maana umekosa hata pesa ya kunania kuku.
Eh.
Haya bwana, sisi leo tulichinja kwa ajili ya watu wote ambao tunawasimamiaga wa DTV ambao tumewasaidia. Kwa moja wapo pia tukaamua na wewe tupite kwako pia tukupe kile ambacho tumechinja kwa kama sadaka kwa watu wengine, kwa tunawakilisha kwa kila mtu mmoja mmoja, sawa eh? Kwa tutakupa na wewe hapa sadaka yako, mradi tu na wewe utimize kuchinja. Hili nani linaitwaje hili? Paja la mbuzi, sawa? Tumechinja mbuzi. Mbuzi tunakulaga?
Eh.
Mimi naona hayo. Ah, shika. Hii ni yako, umenielewa? Hiyo kwa ajili yako wewe, leo upike na mtoto wako mle vizuri, sawa?
Ndio.
Ah, shukrani kwa wale wote ambao wanakuendelea kukusimamia na ambao wanaendelea sasa hivi kukuangalia kwa jambo lolote lile.
Mimi naambia asanteni na Mungu awabariki na muendelee kunisapoti.
Aya, sawa. Mtazamaji wa DTV, baada ya kutoka kwa bibi tumekuja kwa Munira. Tukitoka kwa Munira tunaenda kwa watu wengine zaidi. Kwa hiyo stay tuned, kila kitu utakiona hapa kupitia DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka, until next time.